Women have continued to dominate the number of people adversely affected by climate change, majority of them being those from pastoralist communities in the East African region. To address this, women from affected communities held a conference to deliberate on how to tackle the challenges, especially at the village level. Clement Masombo has the story.
Every mention of the effects of climate change opens a scar on women from pastoralist communities who have turned out to be the most affected by the climate change globally. As a result, women from these indigenous communities met in Nanyuki at their 9th annual Indigenous Women Conference to assess the achievement they have made so far, as well as lay down plans on the way forward.
Ukiangalia mambo ya education, kama wale wametoka Marsabit mahali wanaishi Loiyangalani wamekuwa displaced. One of the areas imekuwa island cut off by water, hakuna mahali watoto wanaweza kusoma.
Hospitali iko mbali sana, iko Loiyangalani na iko mmoja iko hapo kwa Elmolo juu ya milima, lakini hakuna dawa, inaishi tu saa hizi nini popo.
They decried lack of access to clean water, land grabbing, lack of access to education and health facilities as some of the major challenges they face daily.
Kwa hivyo wanaenda mbali Loiyangalani, wanafaa kulipa hiyo boti wafuke ng'ambo ile, walipe pikipiki 1000 mpaka Loiyangalani ndio waanze kupata matibabu.
Tunaomba tukiwa jamii ya wamama, wakati serikali inapatiana nafasi, kama ni nomination, kama ni kupeana nafasi, tafadhali muangalie sana hizi jamii.
While some women face the challenge of water scarcity, forceful eviction and insecurity arising from banditry attacks is the biggest nightmare for their counterparts from the counties of Elgeyo Marakwet and West Pokot.
Tukiwa kama akina mama, si ndio tunaumia sana, kwa sababu baba akiona askari akiweka moto kwa nyumba, anafungulia kondoo na ng'ombe, anaenda malisho. Wewe kama mama unabaki na watoto, ukikimbia na watoto. Muda kidogo kama saa 5 hivi mvua inaanza kunyesha, unaenda kujikinga kwa mti.
Sisi tumebrandiwa vibaya sana mpaka hata mtoto akizaliwa kwa tumbo anaogopa kuitwa Mpokot kwa sababu ya ile dhana kwamba watu wameweka kwamba sisi ni watu bandits. Nataka kusema ya kwamba watoto wetu ni watoto kama watoto wengine. Sisi ni Wakenya.
As they celebrate the milestones they have achieved for the past 10 years, the women still feel the government and community at large have a huge role to play in changing the lives of those affected. Clement Masombo, KTN News, Laikipia County.
Coming up in business news, spearheading the development of a road tolling policy. This is still under discussion, and if you can follow the Kenya National Highways Authority on their X handle at Kenha Kenya, you'll see they're saying once the policy is finalized, it will guide which roads will be tolled. Some of those critical roads will be presented for consideration. They include the Nairobi Southern Bypass, the Nairobi-Nakuru Mau Summit Highway, the Thika Super Highway, the Kenol Sagana Marua Road, the Mombasa Southern Bypass, the Dongo